Kuna watu wengi ambao wana mawazo mazuri sana ambayo yangeweza kuwafanikisha katika kile ambacho wanataka kufanya, lakini kuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana makazini kwao, katika biashara wanazofanya, shuleni na maeneo mbalimbali. Lakini moja ya kitu ambacho kimekwamisha watu wengi wasiweze kupata matokeo makubwa ni kwa sababu ya kukosa kujiamini, ya kukosa confidence. Inawezekana hata wewe ni mmoja wa wale watu ambao unajua una kitu fulani kizuri, unajua kuna kitu unaweza ukafanya, lakini hauna confidence kabisa. Kuna watu hawana ujasiri, hawana confidence ya kuongea mbele za watu. Kuna wengine hawana ujasiri wa kusema mawazo yao. Kuna wengine hawana ujasiri wa kukataa. Watu wengi sana wamekosa kujiamini katika mambo mengi na matokeo yake wamepata matokeo madogo sana. Ndio maana leo nataka nikufundishe njia tano unazoweza kuzitumia ili kuongeza ujasiri. Njia tano unazoweza kuzitumia kuongeza confidence katika kile unachokifanya. Na ukiweza kuzitumia njia hizi, sina shaka utakuwa ni mtu ambaye sasa unajiamini na unafanya mambo yako katika namna ambayo unajiamini kuliko kawaida. Njia ya kwanza kabisa au kitu cha kwanza unachokihitaji ili kujenga confidence, tunaita lazima ubadilishe kitu kinaitwa self concept. Self concept, change your self concept. Self concept ni mtazamo, ni imani, ni vile unavyojichukulia wewe. Wanasema kwamba huwezi ukaenda juu zaidi ya self concept yako. Self concept ni tafsiri uliojiwekea. Kwa mfano, kuna mtu ambaye amejiwekea kabisa tafsiri yake mwenyewe, anasema mimi kwa kweli siwezi kuongea mbele za watu, nikiwekwa mbele za watu nitatoka jasho. Mwingine mpaka anasema mimi nikiweka mbele za watu aisee, hata kujisaidia naweza nikajisaidia. Aamini kama ana uwezo wa kuzungumza mbele za watu. Sasa hiyo ni self concept. Tunasema you cannot go beyond your self concept. Unakuta mwanafunzi anasema ni mimi hesabu siwezi kabisa, hata iweje. Mimi division 1 siwezi kupata. Mimi siwezi kuingiza zaidi ya milioni 1 kwa mwezi. Hiyo ni self concept ambayo umejiwekea. Kwa cha kwanza lazima ubadilishe tafsiri ulionayo. Self concept ni tafsiri ulionayo kuhusiana na maisha yako. Kama hiyo tafsiri haitabadilika, hakuna namna unaweza ukabadilisha matokeo yake. Kwa hiyo tunasema performance yako inabadilika kulingana na self concept ulionayo. Kwa kama unataka kuwa na confidence kwenye eneo fulani, tafsiri yako juu ya eneo hilo lazima ibadilike. Maeneo yote ambayo hujiamini, hauna confidence, ni kwa sababu tayari umeshajipa tafsiri fulani kwamba siwezi, umejipa tafsiri fulani kwamba sitaweza kuinuka zaidi hapa, sitaweza kufanya jambo fulani. Ndio maana na wewe pia unashindwa. Eneo la pili au kitu cha pili unachotakiwa kukifanya ili uongeze self confidence yako ni kwamba don't compare yourself with others. Usijilinganishe na wengine. Watu wengi sana kwa sababu ya kujilinganisha wamepoteza hali yao ya kujiamini. Kuna watu wanajilinganisha kwa sababu ya unakuta mtu anajilinganisha utajiri na mtu mwingine, anajilinganisha uzuri na mtu mwingine, anajilinganisha hata elimu, kiwango cha elimu na mtu mwingine. Ukijilinganisha siku zote, lazima self confidence yako itakwenda chini. Tunaruhusiwa kujifunza kutoka kwa watu wengine, lakini tunapojilinganisha, you can learn from other people. Lakini ukianza kujilinganisha, kinachotokea ni kwamba unaanza kujidharau. Tunasema unapojilinganisha ukakuta mtu mwingine yuko juu zaidi yako, unaanza kujiona kwamba hivi nitafika lini pale. Ndio maana unakuta mtu mwingine akianza kumwangalia mtu mwingine anasema, tumemaliza wote, lakini angalia ameshafika mbali, mimi nafikiri sitaweza kufika pale. Ni kwa sababu watu wengi sana hawawezi kuchukua inspiration kutoka kwa watu wengine, hawawezi kutiwa hamasa. Watu wengi unakuta wakijilinganisha na mtu mwingine, kitu pekee wanachokiona ni ile hali ya kujidharau. Kuna utafiti mmoja ulifanyika ambao ulitoa picha nzuri sana ya swala la kujilinganisha, ulifanywa na mtu mmoja anaitwa Jennifer Vrabel pamoja na Ashton Southern. Hao wenyewe walifanya utafiti ambao ulikuwa unaitwa Personality and Individual Difference. Walichokuwa wanaangalia, na utafiti huu ni very recent, ni wa mwaka 2018. Walipokuwa wanajaribu kuangalia watu mbalimbali, waligundua kwamba watu wanaojilinganisha mara nyingi thamani yao inakuwa chini sana, kwa sababu akishajilinganisha anaona kama vile mimi sitaweza kuwa kama yule, itachukua muda mrefu kuwa kama yule, itachukua miaka mingi kuwa kama yule. Kwa matokeo yake yanachotokea nini? Wanaona kabisa hawatafikia leo wala hawatafikia kesho. Ukitaka uwe ni mtu ambaye una self confidence, tunasema jifunze kwa wengine, lakini usiwe ni mtu ambaye unajilinganisha na wengine. Jambo la tatu ambalo unaweza ukalitumia kwa ajili ya kuongeza self confidence yako, tunasema practice positive self talk. Jifunze kujizungumzia maneno ya kujijenga, maneno mazuri. Tunasema hivi, kama unachojiongelea ndani ni kizuri, kama unachojiongelea ndani ni kikubwa, Ni positive. Haijalishi nje kuna negative ngapi, kuna vitu vingapi vinakusema vibaya, kuna vitu vingapi havikusema vizuri, lazima tu utapenya na utakuwa na ujasiri. Watu wengi sana wanaruhusu mawazo ambayo ya kuwafanya washindwe. Kuna self defeating thoughts, mawazo ambayo yanawafanya washindwe. Unakuta mtu amekaa anaanza kutafakari, anaanza kujijengea picha jinsi atakavyofeli, anaanza kujijengea picha jinsi ambavyo hatafanikiwa, anaanza kujijengea picha jinsi atakavyokataliwa. Usiruhusu mawazo ambayo ni negative thought ya dwell ndani yako. Na ili uweze hiyo, lazima ufanye mind reprogramming, kwa sababu kufikiria mawazo mabaya ni kitu ambacho ni endelevu, ni tabia mtu amejizoesha. Kuna watu hawawezi kufikiria kitu kizuri, kila wakati unakuta mawazo mabaya. Sasa unatakiwa ufanye mind reprogramming, ufanyie ubongo wako mchakato wa kuutengeneza upya. Unafanyaje? Unasoma vitabu. Unafanyaje? Unasikiliza video kama hizi zinakusaidia. Unafanyaje? Unakaa pamoja na watu ambao wanazungumza vitu positive. Ukiwa mtu wa namna hiyo, utaweza kuondoa ile negative self talk ambayo imekuwa ndani yako. Inawezekana hata leo tangu saa hizi, tangu asubuhi mpaka sasa hivi, au tangu siku imeanza mpaka saa hizi, ukianza kufikiria kuna negative nyingi sana ziliingia kwenye akili yako. Kwa hiyo lazima zile uziondoe. Kwa hiyo kuna negative thought unayo, kuna wazo baya unalo juu ya kile kitu ambacho una confidence nacho. Jambo la nne ambao tunasema unatakiwa uwe nalo au ulifanye ili uweze kupata confidence katika unachofanya, tunasema practice what you are afraid. Fanyia kazi au fanya kile ambacho unakiogopa. Nasema the only way to become courageous is to do what you always fear to do it. Namna pekee ya wewe kuwa na ujasiri ni kufanya kile unachokiogopa. Kwa wakati mwingine mtu anasema, yani mimi naogopa kuongea mbele, lakini natamani, sio nitawezaje? Uwezi. Namna pekee ya wewe kuweza kuongea vizuri mbele za watu ni kuongea mbele za watu. Hakuna njia nyingine. Kwa hiyo namna pekee ya kuwa na ujasiri wa kile unachokiogopa ni kukifanya. Inawezekana ofisini unakuwa na mawazo mazuri, lakini unaogopa hata kuongea, kutoa wazo kwenye kikao. Namna pekee ya kuvunja hiyo hali ni kujaribu siku moja kuongea. Sasa unaweza ukafanya kidogo kidogo, unaweza ukaanza kwenye level ya chini. Anza kwenye kiwango cha chini, baadaye utaongeza, baadaye kama vile ambavyo unaweza kuendesha gari. Kuna watu wanaogopa kuendesha gari kwa sababu hana control. Kwa unakuta, lakini unapoanza kuendesha unaanza kuendesha kwanza uwanjani, hakuna magari ya kupishana nayo, baadaye utaenda kwenye sehemu ambayo hamna msongamano wa magari, mpaka baadaye unajua unaweza kuongea kuendesha sehemu ambayo ina msongamano wa magari. Kwa nini? Kwa sababu unafanya kile unacho. Uweze kusema mimi naogopa kuendesha gari jamani, lakini kuna siku nitajua tu, lakini huwezi ujaribu kuendesha, matokeo yake hautajua. Kwa hiyo tunasema wakati wote kile unachokiogopa ni kwa sababu bado hauna control nacho. Fear sometimes is a result of lack of control. Unapokuwa huna control na kuendesha gari utaogopa tu. Ndio maana ukiona mtu anacheza kwa mfano sarakasi anapinduka, wewe unapata hofu kwa sababu wewe hujui kupinduka sarakasi kama yeye, lakini yeye mwenyewe kwa sababu ana control huwa hana hofu yoyote. Kwa hiyo ukitaka upate control unaipata kwa kufanya. Kwa hiyo unaongeza kule kujiamini kwako na ujasiri wako kwenye jambo fulani kwa kulifanya. Anza kidogo kidogo, mwisho utapata matokeo. Jambo la tano na la mwisho ambalo unatakiwa ulifanye ili uwe na ujasiri au uwe na kujiamini kwenye chochote unachokifanya, tunasema fanya thorough preparation. Fanya maandalizi ya kujitosheleza. Njia mojawapo ya kuua hofu ni kufanya maandalizi yanayojitosheleza. Ukiwa mwanafunzi unasoma, ukiwa hujajiandaa, mtihani unauogopa sana kwa sababu hujajiandaa. Ukiambiwa uongee mbele za watu, ukiwa hujajiandaa vizuri, utaogopa sana kwa sababu hujajiandaa. Ukiambiwa present report ofisini, kwa sababu hujajiandaa, kama hujajiandaa utakuwa na hofu sana. Kwa hiyo ukijiandaa inakujengea kisaikolojia. Unapokuwa umejiandaa ni njia mojawapo ya kujenga ujasiri katika kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo chochote kile ambacho unataka kukifanya, ukiona una hofu, jaribu kuongeza muda wako wa maandalizi. Wanasema kila dakika moja unayoitumia kwenye kujiandaa kufanya jambo fulani inakuokolea angalau dakika 10 katika kufanya jambo hilo. Kwa hiyo jaribu kufanya maandalizi ya kutosha mpaka uridhike. Na wakati mwingine unapofanya maandalizi, jaribu kufanya hata mazoezi. Kama ni presentation, fanya mazoezi ya kile kitu ambacho unataka kukikamilisha. Sijui kwako wewe ni kitu gani ambacho umekuwa hauna confidence nacho. Kuna watu ambao wamekosa fursa nyingi sana kwa sababu wameogopa hata kumwambia mtu, hata akiwa yeye na huyo mtu tu, lakini anamuogopa, hana ujasiri, anasema nikimwambia itakuwaje, nikimwambia atakubali. No, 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 no. Chukua hatua na ufanye kile kitu ambacho unakiogopa. Kwa hiyo sijui kwako wewe ni kitu gani ambacho kinakutia hofu sana, ni kitu gani ambacho hauna ujasiri nacho. Hebu niandikie hapo chini ni kitu gani ambacho unaona unahitaji kuwa na confidence zaidi, na katika hizi hatua nilizotoa, je, ni hatua gani ambayo utaanza kuifanyia kazi ili ushinde ile hofu ulionayo? See you at the top.